Mtazamaji wa TBC Online, tukiwa katika mji wa Iringa, kijiji cha Wangama. Hii leo tumetembelea moja ya chanzo cha umeme kwa ajili ya kuzalisha umeme kupeleka kwenye bustani ya kuzalisha mazao ya mboga mboga. Na hapa nimekutana na mkulima mmoja, tuambie yeye ni nani na anajihusisha na kilimo cha aina gani.
Mimi naitwa Milton Chitanda, ni mkulima wa Wangama. Tunajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone, na hasa zao kubwa la biashara ni nyanya, lakini pamoja na nyanya tunalima mazao mengine kama maharage, mahindi, pilipili.
Uwepo wa chanzo hiki cha umeme ni kwa kiasi gani imewasaidia nyinyi kufanya kilimo cha kisasa?
Kwanza kwa kutumia chanzo hiki cha umeme tunaweza kumwagilia bila kutumia gharama. Gharama tayari ilizoisha ambazo tungeweza kuweka, kwa mfano kama unatumia umeme, takiwa kila siku tutumie sio chini ya shilingi 30,000 40,000 kupampu maji hapa kupeleka kule shambani. Na au kama tungekuwa tunatumia diesel tungekuwa tunatumia sio chini ya 80,000 hadi 100,000 kwa siku, lakini hiyo kosti imeweza kuwa absorbed na jua.
Kiwango gani cha watts za umeme zinazopatikana hapa kwa ajili ya kusukuma umeme?
Kutokana inategemea na intensity ya jua. Lakini target tupate watts kilowatts 15 voti 600. Lakini inashuka kwenye 400 hadi 11, chini ya 9 mashine nazima, alafu mpaka inapanda, lakini mara nyingi tunapata 11 na kuendelea.
Huu mradi umefadhiliwa na nani na kwa kiasi gani unaendelea kuwanufaisha nyinyi kwenye kilimo?
Mradi ni uwekezaji wa serikali. Uwekezaji wa serikali kwenye hiki chanzo ni uwekezaji wa serikali mpaka tutaenda kule juu tutaona kuna tanki ni uwekezaji wa serikali, lakini vile vile kuna wadau wa maendeleo, wabia wa maendeleo wamekuja vile vile kusupport kama SAGCOT. Serikali ilikuwa imejenga ikaweka miundombinu kama eka 3. SAGCOT wakaja wakaongeza ikawa eka 6, na wakulima wenyewe wakaongeza na wao eka 2. Kwa ujumla hiyo ndio uwekezaji uliowekwa, na vile vile kama tutaenda kuona kuna uwekezaji mwingine kwenye kitalu nyumba ambacho kwa ajili ya kuzalisha miche.
Miche aina gani?
Miche tunategemea kuzalisha pale ni miche mbalimbali ya mboga mboga, lakini kama nyanya, pilipili, mboga za majani kama spinach, Chinese, na wakati huo huo lakini biashara kubwa tutaifanya ni kwenye nyanya.
Kwa hiyo tutarajie kwamba mradi huu sasa unaenda kuondoa umaskini kwenye kijiji cha Wangama.
Yes. Huu mradi unaenda kuondoa umaskini kijiji cha Wangama, kwa sababu kwa mfano mtu anayelima eka 1 ya nyanya atawekeza sio chini ya milioni 5 hadi 6. Kwa hiyo na huu mradi kama nilivyosema sasa kama utakuwa takriban kama eka zilizokuwa tayari kama eka 13. Zidisha mwenyewe 13 mara milioni 6. Kwa hiyo hela zote hizi wanazokwenda kuwekeza wakulima zinaenda kutumika kwa kijiji cha Wangama.
Na mtazamaji wa TBC Online, hayo ni kwa uchache tu kati ya yale ambayo tutaendelea kukuletea katika mkoa wa Iringa kwa wakulima wa mboga mboga katika maeneo mbalimbali wakiwezeshwa na wadau pamoja na serikali, hasa serikali ya awamu ya 6 ambayo imedhamiria kuwainua wakulima wa nchi hii kupitia kilimo. Mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Online, endelea kuongozana nami kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online.